Carter ambaye ametumia mara chache jina lake kamili James Earl Carter Jr. alizaliwa Oktoba 1, 1924 huko Plains, Georgia. Kilimo cha karanga, mazungumzo ya siasa na kujitolea kwa imani ya Kibaptisti vilikuwa nguzo kuu za malezi yake. Baada ya kuhitimu mnamo 1946 kutoka chuo cha Navali huko Annapolis, Maryland, Carter alimwoa Rosalynn Smith na kuzaa naye watoto wanne: John William Jack, James Henry watatu maarufu kama Chip, Donald Jeffrey Jeff na binti Amy Lynn. Rosalynn, mke wa Jimmy Carter, alifariki Novemba 2023.
Baada ya utumishi wa miaka 7 kama ofisa wa jeshi la majini, Carter alirudi Plains. Mnamo mwaka wa 1962 aliingia katika siasa za serikali na miaka 8 baadaye alichaguliwa kuwa gavana wa Georgia. Miongoni mwa magavana wapya wa Kusini, alivutia umakini kwa kusisitiza ekolojia, ufanisi serikalini na kuondolewa kwa vizuizi vya ubaguzi wa rangi. Carter alitangaza kugombea urais mnamo Disemba mwaka 1974 na kuanza kampeni ya miaka 2 ambayo pole pole ilishika kasi. Katika kongamano la kidemokrasia aliteuliwa kwenye kura ya kwanza.
Kisha baada ya hapo alimchagua Seneta Walter F. Mondale wa Minnesota kama mgombea mwenza. Carter alifanya kampeni kali dhidi ya Rais Gerald R. Ford. Carter alishinda kwa kura 297 kwa kura 241 za Ford. Carter alifanya kazi kwa bidii ili kupambana na matatizo ya kiuchumi yanayoendelea ya mfumuko wa bei na ukosefu wa ajira. Kufikia mwisho wa utawala wake, angeweza kudai ongezeko la karibu ajira milioni 8 na kupunguza kwa naksi ya bajeti iliyopimwa kwa asilimia ya pato la taifa.
Katika mambo ya nje, Carter aliweka mtindo wake mwenyewe. Utetezi wake wa haki za binadamu ulipokelewa kwa upole na muungano wa Soviet na mataifa mengine. Katika Mashariki ya Kati, kupitia makubaliano ya Camp David ya mwaka 1978, alisaidia kuleta urafiki kati ya Misri na Israel. Alifanikiwa kupata uidhinishaji wa mikataba ya mfereji wa Panama. Kwa kuzingatia kazi ya watangulizi, alianzisha uhusiano kamili wa kidiplomasia na Jamhuri ya Watu wa China na kukamilisha mazungumzo ya mkataba wa kuzuia nyuklia ya SALT II na Umoja wa Kisoviet.
Kulikuwa na vikwazo vikali hata hivyo. Uvamizi wa Soviet wa Afghanistan ulisababisha kusimamishwa kwa mipango ya kuridhiwa kwa mkataba wa SALT II. Kutekwa kama mateka kwa wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani nchini Irani kulitawala habari katika kipindi cha miezi 14 iliyopita ya utawala. Matokeo ya Irani kuwashikilia Wamarekani mateka pamoja na kuendelea kwa mfumuko wa bei nyumbani kulichangia kushindwa kwa Carter mwaka 1980. Hata hivyo, aliendelea na mazungumzo magumu juu ya mateka Irani ambaye hatimaye aliwaachilia Wamarekani 52 siku hiyo hiyo Carter alipoondoka madarakani.
Mkulima huyo wa zamani wa karanga aliishi muda mrefu zaidi kuliko rais yeyote katika historia. Alisherehekea siku yake ya kuzaliwa ya miaka 100 mnamo Oktoba 2024. Kituo cha Carter ambacho kinatetea demokrasia na haki za binadamu kote duniani kilisema ya kuwa alifariki Jumapili mchana nyumbani kwake huko Plains, Georgia. Mwanademokrasia huyo alihudumu kama rais kuanzia mwaka wa 1977 hadi mwaka wa 1981, kipindi ambacho kilikumbwa na migogoro ya kiuchumi na kidiplomasia.
Baada ya kuondoka ikulu ya White House na viwango vya chini vya idhini, sifa yake ilirejeshwa kupitia kazi ya kibinadamu ambayo ilimletea tuzo ya amani ya Nobel.
Na hiyo ndiyo historia fupi ya rais wa Marekani aliyefariki akiwa na umri wa miaka 100, Jimmy Carter. Mimi ni Mariam Kikamba.
Mimi naitwa Barnaba Benson na hii ni KM Online TV.